Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Nimesoma aya mbili, aya nambari 15 na 16 kwenye sura ya 11, Suratu Hud. Tafsiri ya hizo aya, Allah anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, mtu yoyote ambaye anataka maisha ya dunia hii na anasa zake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawapa kikamilifu matokeo ya juhudi zao za kuitafuta hiyo dunia. Kadiri utakavyojitahidi kuwekeza katika dunia, Allah haipotezi bure juhudi yako, atakupa kwa mujibu wa ulivyojitahidi kile ulichokitumikia. Wa hum fiha la yubkhasun, na hawa waliotaka dunia kwenye dunia yao hawatopunjwa hata kidogo. Allah alivyotumia neno nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, anamaanisha hatokudhulumu hata kidogo, atakulipa kwa mujibu wa juhudi yako na hupunjwi katika malipo. Ulaika, hawa ambao wamewekeza kutafuta dunia peke yake, laisa lahum fil akhirati illa an-nar, wakishaondoka duniani pao, akhira hawana chengine watakachopata zaidi ya moto. Wahabita ma sanau fiha, na yote walioyafanya katika dunia yao yanakuwa ni kazi bure. Wa batilum ma kanu ya'malun, na hata kama kuna mambo yalionekana ni mema walioyafanya, lakini yanakuwa ni batil kwa sababu hawakufata utaratibu sahihi. Allah ana utaratibu wake kwenye dini yake na ana masharti ya kuikubali amali ya mtendaji yoyote, lazima iwe imefanywa kwa ikhlasi. Lakini mwenye kutaka dunia huwa hana ikhlasi katika matendo yake, hayafanyi kwa ajili ya Allah, anafanya kunogesha tu dunia yake. Kwa hiyo utaratibu anaoutumia kufanya mambo yake unakuwa haufuatani na matakwa ya dini. Kwa hiyo hata kama kuna mazuri aliyafanya yanakuwa ni batil. Kama umefanya kwa utaratibu siwo, ulichokifanya kinakuwa sicho. Ulaika, watu hao, laisa lahum fil akhirati illa an-naru, akhira wakirudi hawatapata malipo mengine zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na yote walioyafanya duniani yanaondoshewa malipo. Wa batilu ma kanu ya'malun, na walioyafanya yanakuwa ni batil kwa sababu wamefanya kwa utaratibu sio. Kuanzia aya ya 18 naruka kidogo, Allah anasema kutufananishia wanaofanya mambo yao kwa kutaka dunia Na wanaofanya mambo yao kwa kutaka akhira. Waman azlamu, ni mtu gani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda mtu anayezua uongo kwa Allah. Allah kaagiza hivi, yeye hakutaka kufanya kwa mujibu wa agizo, kabuni utaratibu mwingine au kafuata ubunifu wa mtu mwingine, kaona huyu kapita huku kafanikiwa, nimeusudu utendaji wake, yuko vizuri zaidi kuliko waumini. Kuzua uongo ni kwamba hichi nilichoambiwa huku kimesisitizwa sana, lakini mimi sioni faida yake. Ni sawa sawa na kusema huyo aliyesema hichi kina faida muongo, huyo aliyenisisitiza kufanya hichi hanitakii mema. Mema kwangu mbona yako huku? Hawa wanaofanya hivi ndo waliopatia, wako sawa. Kwa hiyo kama kwamba kaleta Allah maagizo yake, binadamu kayasikia, lakini baada ya kuyapima katika mizani wake akayaona hayako sawa, akayakataa, akayakejeli. Huwa kazua uongo, kamsingizia Allah uongo, na hakuna mtu dhalimu kuliko mtu wa aina hiyo. Waman azlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule anayezua uongo juu kwa Allah. Ulaika, hawa watu wanaoishi kwa miongozo sio, wanaozua uongo kwa Allah, yuraduna ala rabbihim, siku ya Kiyama wataorodheshwa mbele ya Mola wao, siku ambayo watakusanyika watu wote. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo kila mmoja anakwenda na mashtaka yake, na baada ya kuhukumiwa mtu hakuna atakayemiliki chochote cha kumsaidia mwenzio. Wal amru yawma idhin lillah, jambo zima la hukumu siku hiyo litakuwa liko kwenye milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu walioishi duniani kimakosa, na si lazima wawe makafiri, wengine wanaonekana ni Waislamu, lakini ndo hawa wanaozua uongo. Kafiri huwa kakataa tukapinga, lakini mwingine huwa yuko kwenye dini akafanya tofauti na dini inavyotaka. Ulaika, watu hawa, yuraduna ala rabbihim, iko siku wataorodheshwa, watahudhurishwa mbele ya Mola wao. Wayaqulu al-ashhadu, audience, watu watakaokuwepo siku hiyo, bila shaka walio upande wa Allah, watu wema, watasema haulai kadhabu ala rabbihim, hawa wamefanya tofauti na alivyoagiza Mola wao, hawa wamempinga Mola wao, hawa wamemkadhibisha Mola wao, kwamba Allah alisema hivi, wao wakakataa wakafanya vinginevyo. Kwa hiyo siku watakapohudhurishwa watu waliokosea mbele ya Allah, kuna watu watakuwa ni mashahidi wa Allah, na watu siku hiyo huwa wanakusanywa kwa mujibu wa amali zao. Watu wakitoka makaburini wanakuwa na alama zao zinazowatambulisha. Mtu mwenye alama hii alifanya kosa fulani, mtu huyu alikuwa na dhambi fulani, mtu huyu alikuwa na kheri fulani. Yurafuna kullam bisimahum, watu wote siku hiyo watakuwa wanajulikana kwa alama zao. La yusalu an dhambihi, la yusalu an dhambihi, haulizwi kuhusu kosa lake. Insun wala jan, binadamu yoyote wala jini yoyote, akionekanwa tu kwa alama yake anajulikanwa huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo wakiorodheshwa mbele ya Mola wao, wakihudhurishwa mbele ya Mola wao, hadhira ya wakati huo itasema ulaika alladhina kadhabu ala rabbihim, Watu hawa ndio ambao maisha yao duniani walimkadhibisha Mola wao, walienda kinyume na walivyoagizwa. Ulaika wayaqulu al-ashhadu haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hadhira itasema hawa ni watu waliomkadhibisha Mola wao. Ala laanatullahi ala zalimin, ifahamike kwamba laana ya Allah iko juu ya madhalimu. Dhalim ni anayechukua haki akaiweka mahala sio pake. Kwa hiyo haki ya kiumbe kwa Mola wake ilikuwa ni kumwabudu bila ya kumshirikisha. Atakapokataa kuishi maisha ya ibada, anadhulumu haki ya Mola wake. Kwa hiyo waliodhulumu nafsi zao au waliodhulumu haki ya Mola wao wanastahiki laana, yani wako mbali na ridhaa ya Allah. Alladhina, wasifu wao watu hao wanaomkadhibisha Allah, alladhina ni watu ambao, aya 19, hawa ni watu ambao yasudduna an sabilillah, Allah kaleta dini, wao wanaipinga dini. Kama kuna watu wanaisimamia dini, wanaiimarisha dini, hawa wao wanakuwa ni wagomvi wanaosimamia dini. Ajabu, Muislamu anagombana na Muislamu mwenzake kosa dini ya Mola wake. Ndio umjue mtu anayekadhibisha maamuzi ya muumba wake. Kawataja Allah kwa wasifu wao, alafu anawafafanua. Usije ukasema sijawatambua bado watu wanaomkadhibisha Allah ni nani. Alladhina, hawa ni watu ambao yasudduna an sabilillah, wanaidhibiti dini ya Allah. Wao ni wagomvi na dini ya Allah, ni wagomvi na watu walioshika dini ya Allah. Wayabghunaha iwaja, na siku zote huwa wanaitia kasoro dini. Tusema hawa magaidi dini yao hii inaleta ukorofi, hawa wanakuwa wabishi hivi hivi. Yabghunaha iwaja, wanaitusi ile dini kwa kuwapachika majina mabaya mabaya wanoshika ile dini ili wasipendeze kwa watu wengine. Wanaitakia dini ionekane mbovu, mbaya, ina kasoro, si kitu rafiki kwenye maisha ya jamii iliyostaarabika. Yabghunaha iwaja, wanaomzulia Allah uongo, dini wanaiaibisha, wanaitia mapungufu, wanataka kuionyesha kwenye macho ya jamii kwamba sio kitu kizuri. Wahum bil akhirati hum kafirun, na watu hawa wanaomkadhibisha Allah yale ya akhira yote wanayakataa, yale walioambiwa wajitayarishe nayo hawataki kujitayarisha, bimaana hawayakubali, wanayakataa. Ulaika, bado wanafafanuliwa watu hawa wanaomkadhibisha Allah, lam yakunu mu'jizina fil ardi, hata wakajiimarisha vipi kijeshi, kiuchumi, kiutawala, waipinge dini ya Allah, Allah anasema hawaiwezi. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, hawa watu hata wakijituma vipi hawatakuwa ni wenye kushinda katika ardhi hii ya Allah. Wama kana lahum min duni llahi min awliya, na wakikataa uongozi wa Allah hawapati uongozi mwingine utakaokuwa una faida kama wa Allah. Wasitegemee tunaikataa dini kwa sababu mafanikio yetu yako huku. Huko wanakoona kuna mafanikio yao hawatofanikiwa pia. Ndo anachosema Allah, hawashindi. Wamepewa kitu cha thamani muhimu sana, dini. Wameikataa dini, wanaitusi dini, wanaiaibisha dini kwa kutegemea ikianguka dini wao ndo watakuwa wako juu. Huko wanakokimbilia kwa kuikataa dini wanatafuta utukufu, wanatafuta izza, lakini Allah anasema hawashindi kwa kuikataa dini.
Na kwa kuikandamiza dini. Lam yakunu mu'jizina fil ardi, hawawi ni wenye kushinda hawa watu duniani. Wama kana lahum min duni llahi min awliya, na Allah ndo waliyul mu'minin, mwenye kuyatawalia mambo ya waumini. Allah ndo aliyemiliki mapenzi na taa kwa waja wake waumini. Hii ndo kinaitwa kitu kinaitwa walaa katika dini. Hawa wanatafuta walaa nje ya dini na nje ya utaratibu wa Allah aliyeleta dini. Allah anasema hawawezi kupata hicho kitu. Wakimkataa Allah mahala pengine popote hawawezi kukipata hicho kitu. Ma kana lahum min duni llahi min awliya, hawawezi kupata mawalii, wasimamiaji wa mambo yao wakimkataa Allah. Allah ndo mwenye kusimamia mambo yote ya ulimwengu huu. Wewe unasema humtambui, hayupo, unamkataa. Ukatafute msimamizi mwingine, mpenzi mwingine, utampata wapi? Huwezi kupata. Ukishamkataa Allah umejikata katika mafungamano na yoyote yule mwingine, maana hakuna anayefanana na Allah kwenye mapenzi, usimamiaji wa mambo, ufadhili. Yudhaafu lahumul adhabu, adhabu yao kwa kule kumkataa Allah itaongezwa maradufu siku ya Kiyama, hiyo siku ya kukutana na Mola wao waliyemkataa duniani. Yudhaafu lahumul adhabu, watapewa adhabu yao maradufu. Ma kanu yastati'una sama, sababu ya kupewa adhabu kubwa ni kwa sababu duniani wamepewa masikio lakini hawakuyatumia wakasikilizia haki. Wama kanu yubsirun, na wamepewa macho lakini hayakuwa na manufaa nao, hawakuiona haki kwa macho yao. Macho wanayo lakini hayaoni haki, masikio wanayo lakini hayasikilizi haki. Ulaika, bado Allah anawafafanua watu hawa wanaompinga Allah, kadhabu ala Allah, wanamkadhibisha Allah. Ulaika, hawa ni watu ambao, ulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ni watu ambao wamezitia nafsi zao katika hasara. Hata kama duniani yuko well off, ana uchumi mzuri, tajiri sana, ana madaraka makubwa, neno lake kwa watu wengine sharia, lakini Allah anasema wanaishia katika hasara. Hadhi za duniani hazivuki hata shibiri moja baada ya kukata roho zao. Kwa hiyo kama alikuwa ana mali, mali inaishia hapa hapa. Alikuwa ana cheo, cheo chake kinaishia hapa hapa. Alikuwa ana majumba mazuri, anayawacha hapa hapa. Anakokwenda hata kaburi lake hakuliandaa, liko baya. Hana rafiki kwa sababu rafiki kamkataa. Hana mtetezi kwa sababu mtetezi kamtupilia mbali. Kwa hiyo wanarudi kwa hasara. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ni watu ambao wamezitia nafsi zao katika hasara. Muda wa kutosha duniani wamepewa, lakini haukuwa na manufaa. Wamepewa nyenzo kama macho, masikio, moyo, ubongo, havikuwasaidia kitu. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale yote walioyazua duniani waliodai kama yana manufaa, dhalla anhum, yanawapotea. Hapa utakuwa na cheo, ukishafumba jicho tu cheo chako kinaishia pale. Hapa utakuwa na mali, ukishafumba jicho tu mali yako ndo mwisho wake. Hapa utakuwa una watu, ukiwakusanya wanakusanyika, ukiwaagiza wanakutumikia. Ukifumba jicho tu, haya mwisho wake ni pale. Unakwenda wewe kama wewe tu mbele ya Mola wako, hupati manufaa yoyote. Kwa hiyo dhalla anhum, yatawapotea watu, makanu yaftarun, yale ambayo walizua duniani wakaona ndio, kumbe sio, na yale waliopewa kwamba ndio wakayaona sio, wakayawacha. La jarama, hapana shaka, annahum fil akhirati humul akhsarun, watu kama hawa kwenye maisha ya akhera watakuwa ndio watu waliopata hasara zaidi kuliko wenye kupata hasara wote. Akhsarun, hawa ni wenye hasara kuliko waliofilisika mali duniani. Hawa ndo wenye hasara kuliko waliopata hasara wote duniani. Innal ladhina amanu, kinyume chake sasa, hakika ya watu walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye utekelezaji, wakafanya mema. Wameambiwa wamwabudu Mola wao, wakamwabudu Mola wao kweli. Wameambiwa fanyeni mema, wakayafanya mema kweli. Acheni maovu kweli, wakayaacha maovu. Maisha yao duniani wakayatabikisha kwenye amri za Rahmani. Amanu, wamemwamini Allah, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye matendo. Hawa wao ni tofauti na hao wa mwanzo ambao wamemkadhibisha Allah. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu walioamini na wakatia imani yao kwenye utekelezaji, wakatenda mema, wa akhbatu ila rabbihim, na wakawa ni watiifu katika kutekeleza amri za Mola wao. Ulaika ashabul janna, hawa wao ndo watakuwa watu wa peponi. Wameamini, imani ikathibitishwa kwa matendo na wakawa watiifu, wanyenyekevu kwa Mola wao. Ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi. Wakishaondoka kwenye maisha haya ya duniani, wanakokwenda wanaishi, wanaenda kwenye maisha ya kuridhisha. Hum fiha khalidun, hawa kwenye maisha ya peponi watakaa milele. Sasa kuna kundi la watu waliomkadhibisha Allah wanafanya sivyo, na kuna kundi la waliomwamini Allah na wakafanya kwa kufuata utaratibu. Allah ametuwekea comparison tofauti kati ya watu wa aina hizo mbili. Mathalul fariqain, mfano wa haya makundi mawili, kal a'ma wal asammi wal basiri was samia. Mathalul fariqain, mfano wa makundi haya mawili ya watu hapa duniani, kal a'ma wal asammi. Hili kundi la kwanza ni kama kundi la watu waliokosa hawasi za macho na masikio. A'ma ni mtu kipofu na asami ni mtu kiziwi. A'ma ni mtu ambaye haoni na asami ni mtu ambaye hasikii. Kwa hiyo mfano wa watu wa kwanza ambao wanaangalia dunia tu, hawajui heshima ya Mola wao, ni kama binadamu ambaye kakosa macho na masikio, haoni, kipofu na hasikii, bimaana kiziwi. Walbasiri wasamii, na hili kundi la pili la watu waumini watendaji watiifu kwa Mola wao, mfano wao ni kama mtu ambaye kakamilika viungo, anasikia masikio yake mazuri na anaona macho yake mazuri. Yaani mfano wa mtu asiyejali dini yake ni sawa sawa na mtu ambaye haoni na hasikii, kipofu na kiziwi. Hata kama anaona unavyomuona wewe au anavyojiona mwenyewe, na hata kama anasikia kwa masikio yake kama anavyojiona mwenyewe, Allah amempigia mfano mtu huyu asiyejali dini, asiyejua kutofautisha kati ya jema na baya, ni kama kwamba hana macho na hana masikio, kakosa hawasi zote. Na mfano wa muumini mtendaji ni kama mtu aliyekamilika viungo, ana macho na ana masikio. Watu wawili hawa wakiwekwa pamoja, Allah anakuuliza wewe mwenye masikio yako unayesikia, hal yastawiyani mathala, hivi mifano miwili hii inafanana? Ni sawasawa?
Mtu ambaye kaumbwa masikio hana na macho hana, bimaana haoni na hasikii, anakuwa ni sawasawa na mtu anayeona na kusikia. Ukiulizwa wewe, huyu mmoja ana tatizo, haoni na hasikii, huyu mwenzake hapa anaona na anasikia, hawa watu wawili ni sawasawa? Haliyastawiani mathala. Hivi hii mifano mliopigiwa hapa iko sawa? Bila shaka haiko sawa. Akitokea tatizo, huyu mwenye macho yake na masikio yake atasikia na ataona na atachukua hatua haraka. Asiyeona hajui kinachokuja, masikio hana, hasikii hata sauti. Hawezi kufanana kuwa sawasawa na mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo Allah ametupigia mifano kwa maelezo marefu ya watu ambao ndo sisi tuliopo duniani. Utendaji wetu unatofautiana, dhamira zetu pia tofauti. Mathalul fariqaini, mfano wa haya makundi mawili ya watu, kal a'ma wal asami wassamii wal basiri wassamii, ni kama mtu ambaye ni kipofu na kiziwi mmoja, mfano mmoja kakosa macho na masikio, na huyu wa pili kalbasiri wasamii, ni kama mwenye kusikia, mwenye kuona, macho anayo na anasikia kwa masikio yake. Hal yastawiyani mathala, je, mifano hii unavyoona iko sawa? Obviously haiko sawa. Afala tadhakkarun, sasa je, hivi mkiambiwa hamtumii akili zenu mkazingatia haya? Hamzingatii. Kwa hiyo Qur'ani tunasoma sana, ina amri, ina makatazo, ina mifano, ina visa kwa faida yetu sisi. Lakini kwanza tunaoisoma ni wachache, na tunaisoma mara chache sana, wala haimo moyoni. Na kwa wale ambao tunaisoma Qur'ani, tunaisoma kama ni hobi tu, lakini si kwa lengo la kwamba tunachukua maarifa yaliyomo ndani yake tukayatia kwenye utendaji. Tunabaki tumeisoma Qur'ani halafu tukaiendea kinyume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya hili jambo, akasema, rubbal qari yaqra'u alqur'ana walqur'anu yal'anuhu, huenda msomaji akachukua Qur'ani akaisoma, na wakati hiyo Qur'ani ikawa inamlaani. Anaisoma Qur'ani alafu inamlaani. Inamlaani vipi Qur'ani? Kwa sababu anaitusi, anaifanyia khiana. Atasoma ubaya wa dhulma, halafu yeye maisha yake yote ni dhulma tupu. Kwa hiyo kama hajasoma kitu, atasoma amri aliyopewa yeye na Mola wake na kaifahamu, haitekelezi, akabaki kama hajaamrishwa kitu. Atasoma katazo lililosemwa kwa msisitizo kwenye Qur'ani, halafu yeye akabaki hajakatazika, hilo lililokatazwa yeye anafanya, lakini Qur'ani anaisoma na anayafahamu yote haya. Sasa huyu anakuwa ni maluni kwa sababu anafanya jeuri ya makusudi, anafanya kitu ambacho anakielewa hakistahiki yeye kufanya. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikaribie zina. Lakini yeye sehemu kubwa ya maisha yake ndo hivyo. Sasa huyu akisoma hizi aya zinamlaani, anasoma lakini anachokisoma kina mlaani yeye mwenyewe. Cha kuzingatia katika aya hizi, Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuweka hapa kwa ajili ya kucheza au kufurahi. Katuweka hapa akatupa na angalizo. Baba yetu Adamu alayhi salam alipotolewa mbinguni baada ya mtihani wake na malaika na yaliyojiri baina yake na Ibilisi, akaletwa ardhini. Amemshusha Allah kutoka mbinguni kuja ardhini, akamwambia ihbitu minha jamia, sasa nyote tokeni hapa, eneo hili haliwafai tena. Ihbitu imekuja kwa jamu, wanaambiwa watu wengi, na wingi katika Kiarabu unaanza na tatu na kuendelea. Sasa ihbitu walikuwa wanaambiwa nani na nani? Adamu alikuwa yeye mwenyewe peke yake, wa pili yake mkewe Mama Hawa. Kwa wawili wangeambiwa ihbita, shukeni nyewe wawili. Lakini watatu wao ni yule aliyewasaliti au aliyewashawishi kufanya kosa na wakashawishika wakalifanya kosa, ni shaitani. Ihbitu minha jamia, nyote shukeni hapa, eneo hili haliwafai, ondokeni katika eneo hili, nendeni ardhini. Maisha yenu ya ardhini yatakuwa ba'dukum li ba'dhin aduwwun, ni maisha ya uadui kati yenu, baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Utakuta kwenye ulimwengu wetu sisi wa binadamu kuna uadui, amani hakuna, tunapigana ovyo, tunadhulumiana sana, na sote ni binadamu. Haitujii huruma na mapenzi ya ule udugu wetu kwamba ni binadamu, baba yetu ni Adam na mama yetu Hawa. Pana uadui kati yetu. Kuna na majini ambao ndo kizazi cha Ibilisi, na wao wako hivyo hivyo kwenye uadui, baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Kinachofanya uadui baina ya viumbe ni tofauti ya imani. Wengine wameamini, wengine wamekufuru, wengine wanamdhania vyema Mola wao, wengine wanamsingizia, wanazua uongo kwa Mola wao. Na wanapatikana watu hawa kote kote kwenye viumbe wawili thakalaini, majini na wanadamu. Kwa hiyo kawaambia Allah tangu siku hiyo ya mwanzo, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mnakwenda kuishi ardhini kwenye mazingira ya uadui miongoni mwenu wenyewe kwa wenyewe, lakini sijawaacha huru mutegemee akili zenu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, endapo utakujieni kutoka kwangu muongozo wangu, yani nitakuwa ninakuleteeni muongozo, maelekezo vipi muishi. Utakapokujieni muongozo kutoka kwangu, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayekuwa tayari kufuata muongozo wangu hapotei wala hatosumbuka. La yadhillu, hatopotea, hatoishi kwenye dhalal, kwa sababu nitampa maelekezo ya kutosha yanayomtosha kwenye mwongozo wake wa dunia. Wala yashqa, wala hatokuwa ni mwenye kufanya vibaya, kuwa muovu au kusumbuka, kwa sababu unapopewa instruction kwenye jambo linakuepesikia kuliendea jambo hilo. Unaweza kuwa hujui kuendesha gari, lakini unaambiwa nenda chuoni, unajaza fomu, unapewa mazoezi mpaka unazoea. Kwa hiyo inakuwa kuendesha gari kwako sio mashaka, tofauti na ambaye hajui kuiendesha. Ukimwambia nisogezee pale tu kwa fundi, kwake yeye umempa kazi kubwa, na pengine akitoka tu apate ajali. Sasa kasema Allah kuwaambia hawa viumbe wake, nitakupeni muongozo wangu, huu ndo utakufanyeni muishi vizuri kwenye maisha ya muda, hampotei wala hamtosumbuka, mambo yenu yataenda vizuri tu mukifuata maelekezo yangu. Waman arada an dhikri, lakini atakayepuuza maelekezo yangu, ukumbusho wangu, muongozo wangu, Akaona sina haja ya kuongozwa, akili yangu nayo inatosha kuniongoza na nimesoma na uwezo mkubwa wa kujipangia mambo yangu mwenyewe. Mwongozo wa Allah upo, lakini mtu anauona hauna maana na anajidhania mwenyewe ana uwezo wa kupanga vizuri zaidi kuliko mwongozo ule. Waman arada an dhikri, mtu yoyote atakayepuuza mwongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, hakika mtu huyo amekabiliwa na maisha ya dhiki. Atakuwa kuna dhiki za duniani anazitafuta, atazipata, na kuna dhiki atakazozipata baada ya kuondoka duniani. Baada ya kuondoka duniani, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, siku ya kiyama tutamfufua awe blind, kipofu, kama ile mifano tuliopigiwa. Wayaqulu al-ashhadu, hadhira ya siku hiyo itasema, ikiwaona watu na alama zao, hadhira itasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa bila shaka ni watu ambao duniani walimkadhibisha muumba wao, walimkadhibisha Mola wao mlezi. Kwa hiyo kuna dhiki atazipata mtu baada ya kuondoka duniani. Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama awe kipofu. Hata kama alikuwa na macho yake anaona, siku ile anakuwa kipofu. Qala, atalalamika aseme, rabbi lima hashartani a'ma, Mola wangu kwa nini leo umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, hali ya kuwa mimi nilikuwa naona, nilikuwa vyema na macho yangu, kwa nini leo hali ya siku ya leo ngumu ukaniweka katika hali hii? Qala, Allah atasema kadhalik, unastahiki uwe kama hivyo, si bahati mbaya yaliyokukuta. Kadhalik, unastahiki uwe kama hivyo, hiyo ndo saizi yako. Sababu atatka ayatuna fanasitaha, duniani zilikufikia aya zetu ukazidharau. Nasitaha inatokana na neno nisiani. Nisiani tunatafsiri kusahau, lakini hii si kusahau ile ya kughafilika kwenye akili yako. Sahau hii ni ya dharau ya kuliacha jambo kwa makusudi, kwa kutokuridhika nalo. Kwa hiyo Allah anasema nilikuletea aya zangu, muongozo wangu, kukuelekeza nataka ufanye hivi na usifanye hivi. Fanasitaha, wewe ulizipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na hiyo ndio ikawa ndo sababu unalipwa kama ulichokifanya, na wewe unapuuzwa leo. Imeonekana huna haja ya kuwa na macho kwa sababu hayana faida. Wakadhalika najzi man asrafa, na malipo ya khizaya kama haya tutamlipa kila mtu ambaye hapa duniani anazifanyia fujo neema alizopewa na Mola wake. Israfu ni matumizi yasiyokuwa ya kawaida. Kama una pesa ukafanya ubadhirifu, hiyo ni israfu. Wewe inakutosha robo kilo ukapika nusu kilo, mradi mwingine umwage tu, hiyo ni israfu. Sasa Allah amekupa neema zake za kimaumbile na neema nyingine mbalimbali za kimazingira, akakuletea instructions, maelekezo vipi utumie neema hizo, wewe ukazimisiuzi. Kwa hiyo kama ulivyoharibu duniani utakwenda kulipwa uharibifu wako baadaye huko kiamani. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo ya khizaya kama haya tutakwenda kumlipa kila mtu aliyefanya fujo ya matumizi ya neema za Allah. Walam yu'min bi ayati rabbih, akaishi duniani katika hali ya kutokuziamini aya za Mola wake, atakuta malipo kama hayo. Wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni kali zaidi kuliko adhabu za duniani. Na baya zaidi ni kwamba adhabu za akhira ni za kudumu, hazina mwisho. Duniani utapata adhabu, alafu mwisho utafika, itamalizika, utaondoshewa adhabu, utasamehewa au utakufa, mambo yawe duniani yameisha. Lakini akhera hakuna kufa na wala hukumu inayotoka haina muda.
Kwamba unafungwa miaka 80, ikimalizika 80 unatoka. Kuna maisha ya milele na hayana mbadala. Kama ni adhabu, ni adhabu ya milele. Kama ni neema, ni neema ya milele. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujipende. Tunatakiwa mara nyingi tutumie akili zetu kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kila mmoja anajua siku aliyokuja duniani, na hata kama hakumbuki vizuri, lakini mazingira yanamfunza hali yake aliyokuja nayo duniani. Hukumbuki vizuri kwamba siku niliyozaliwa nilikuwa hivi, hayo hayamo sasa hivi katika memory yako, lakini environment inakukumbusha, unafahamu kwamba sote tumekuja kwa kupitia njia hii ya kuzaliwa. Kila mmoja ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo kama wewe ulizaliwa ukawa mtoto, wewe je, si ushazaa? Si unaona watoto wanavyokuja? Kwa hiyo kila mtoto anokuja katika ardhi hii ni binadamu mtahiniwa, ndo kaletwa kwa lengo hilo la mtihani, ana muda wake maalum. Kwa hiyo hebu jifunze, nilikuwa mtoto, nimelelewa, wamehangaika watu kwa ajili yangu mpaka nimefika umri ninajiweza, nimefika umri wa taklifu, sasa niko baligh, napata dhambi nikiharibu au nalipwa thawabu nikipatia. Lakini maisha yangu ni kubadilika badilika, nimetoka kwenye utoto, nimekuja kwenye ukubwa, utu uzima, uzee. Yote ni masomo kwako, ujue uko safarini. Mabadiliko haya unayokumbana nayo, mwisho wake ni kwamba utaishia siku za kukaa hapa zimeisha, unaondoka kwa kifo. Sasa baada ya kifo kuna mambo mengine mbele huko yanahitajika, na ni kipindi hichi tangu baleghe yako mpaka utakapokufa ndo kinahitajika ukitumie kwa matayarisho ya hayo mengine yanayofuata. Ukiona uko huru kufanya kile unachotamani, kila kinachowezekana fanya, lakini haya ndo matendo yako, ndo amali zako zinahifadhiwa, na mbele unakwenda kulipwa malipo mwafaka. Kimsingi unatakiwa utumie dakika zako, maisha yako kwa kufuata utaratibu kama alivyohusiwa baba yetu Adamu. Nitakuleteeni utaratibu wangu, atakayefuata utaratibu huo fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wakafata utaratibu nitakaoutuma mpaka mwisho wa maisha yao, hao hakuna hofu itakayowakuta wala hawatahuzunika. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, lakini watakaokataa na aya zangu ninazowatumia wakazikadhibisha, wasizitendee haki, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndo watakuwa watu wa motoni na watakaa motoni milele. Kwa hiyo imani, kwa wale wenye imani, na Allah aturuzuku hiyo imani, inatutuma tujisikie hatuko huru. Dakika zetu tunazozitumia kwenye maisha haya ya muda ni kitu chenye thamani sana kwa future yetu tunakoenda. Tuzitumie vizuri, tuwekeze katika kufanya mambo kwa kufuata utaratibu, ili tunayoyafanya yawe ni rasilimali yetu inayostahiki kwenda kulipwa baadaye. Taratibu duniani ziko nyingi. Ukisema utaratibu huu wa dini hauna maslahi, ukiuacha utafuata taratibu nyingine za Kinasara, za Kiyahudi, za Kimagharibi, za Kimashariki. Una options nyingi wewe za kutumia. Ustaarabu gani unaofuata? Mwongozo gani unatumia? Ukisema dini haina maslahi na wewe, unayoyafanya nje ya dini hayana thamani ya kipimo kwenye mizani ya Allah, hayalipiki. Itakuwa umetumia dakika zako nyingi, umetoa jasho lako jingi, umetumia akili yako sana, na mwisho wa siku unaambiwa ulichokifanya ni batil na malipo ya amali ulizozifanya yamefutwa, kama aya tulizopitia kwamba umetumia kwanza dakika nyingi za umri aliyokupa Allah hapa duniani.
Mambo uliyoyafanya ni nje ya utaratibu wa dini. Kwa vigezo vya akhera hayahesabiki uliyoyafanya kuwa ni amali njema, kwa sababu hukufanya kwa ikhlas, hukufanya kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama umekosea kiasi hicho, yote uliyoyafanya yanakuwa ni batil, na amali zako zinakuwa habitat amaluhum wa batilum ma kanu ya'malun. Matendo uliyoyafanya yanaondoshewa malipo, hulipwi. Kazi ulizozifanya hazikubaliki kwa vigezo vya akhera, kwa sababu mwongozo ulioletwa kwako hukuutumia. Kwa hiyo ndugu zangu, dini ni kitu chenye thamani sana, muhimu sana tuthamini dini, na tunapotenda matendo yetu mbalimbali kwa faida ya dunia na kwa faida za akhera, tuyatende kwa mujibu wa mwongozo ili yakubalike kuwa ni amali njema, tupate manufaa yake hapa duniani kwa sababu tupo, na pia kwa vigezo vya akhera Allah akakubali kuyadhaminia malipo matendo yetu. Ni muhimu sana tukaithamini dini na iwe ndiyo chaguo letu la kwanza kuliko masomo ya vyuo vyetu vikuu au miongozo ya vikao vyetu na maazimio tunayoyatoa baada ya vikao. Vitu ambavyo havikubaliani na dini havina thamani na maisha yetu ya sasa wala yajayo. Tunatakiwa ili kazi zetu tunazozifanya ziwe na thamani, lazima zifanywe kwa mujibu wa mwongozo wa dini. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na maneno anawaambia masahaba na anatuambia na sisi, maana ndo yapo tunafundishana. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mnatakiwa mjitathmini wenyewe kabla haijafika siku ya kufanyiwa tathmini kazi zenu na matumizi ya muda mlioishi duniani. Maneno ya Mtume hayo, lakini yanafanana pia na maneno ya Qur'ani aliyosema Allah mwenyewe. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na kila mtu awe anaangalia, anajifanyia tathmini, ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi jema kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Allah enyi waumini, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anajua yote mnayoyafanya. Hiyo ni aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Taqwa Allah ndo ile kuishi kwa kufuata utaratibu, dini hiyo. Kwa nini tukaambiwa tumche Allah? Kwa sababu nje ya takwa Allah mambo yetu yanakuwa yanafanywa bila ya utaratibu halali, na kama yanafanywa bila ya utaratibu halali hayakubaliwi. Lazima tuyafanye kwa mujibu wa takwa Allah. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, na kila mtu awe anajifanyia tathmini, ajiulize, ajikague, kesha tanguliza nini kwa ajili ya kesho. Yaani hata leo hapa ukitoka msikitini kabla hujalala, hebu kakae kwanza, utumie dakika 2 3, urecall historia yako ya nyuma, tangu nimekuja katika dunia hii mpaka leo nimefanya jambo gani la maana ambalo kwa vigezo vya akhera nikiondoka hapa litanifaa. Mbona tunasoma habari za watu wema waliopita, tunasoma historia zao mbaya kabla hawajasilimu, na tunasoma historia zao nzuri baada ya kusilimu, na mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, Allah karidhishwa na kile walichokifanya. Kwa hiyo unajua, ukisoma habari za watu waliotangulia unajua kufanya vipimo, huyu kasifiwa kwa sababu kafanya hili na hili na hili, mimi tangu nije nimefanya lipi la kwamba na mimi nitasifiwa, au nikiondoka litanifaa kama walivyonufaika hawa wengine? Ndio hiyo kujikagua. Kwa hiyo fikiria, tangu nije duniani mimi sasa hivi nina miaka kadhaa, je, kama muda wangu umeisha nikiondoka kesho, naondoka ondokaje? Naondoka kwa faida au kwa hasara?
Nimefanikiwa au nimefeli? Kama tuna utamaduni huu, basi tunaweza tukapiga hatua za maendeleo au mabadiliko. Ukijiona nimefanya zero, basi changamka haraka, madamu upo, ujirekebishe, ufanye kitu kinachotambulikana kwa faida yako mwenyewe. Ndio hiyo maana yake ujumbe wa Allah. Jikagueni, kila mtu awe anajiuliza, hivi mimi nimeshafanya jambo gani la maana kwa ajili ya akhera yangu? Wattaqullaha, na mumche Allah, msifanye uzembe. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, na enyi waumini, nyinyi msiwe kama wale watu ambao wamedharau maagizo ya Allah. Nasullaha limetumika lile neno nisiani, kusahau. Nyinyi kama waumini, wala takunu, wala musiwe kalladhina nasullaha, kama wale ambao wamedharau maagizo ya Allah, wamemsahau Allah. Sio kwamba wamesahau kama yupo, Allah ana jambo lake kaleta hapa kwenu, nyinyi mnalidharau, na yeye anakataza msiwe kama waliodharau. Waliletewa wenzenu ujumbe wakaishi kinyume na ujumbe huo, waliletewa vitabu wakavikataa vitabu hivyo, ndo kusahau kwenyewe. Fa ansahum anfusahum, Allah naye akawaacha kwenye kusahau kwao, kama walivyodharau naye akawadharau tu, akawaacha dakika zao zinaisha vibaya mpaka wakamalizia vibaya. Nyinyi mnaambiwa msiwe kama hao. Ulaika humul fasiqun, hao ni waasi, wameasi kwa Mola wao. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Huko mbele kuna ubaguzi. Allah atakwenda kusort out baina ya waja wake waliofanya vizuri na waliofanya vibaya. Anasema kigezo atakachokitumia kuwabagua watu waliopatia na waliokosea ni kigezo ambacho mnakitambua, na kama mnakitambua msichukulie sawa baina ya waliofanya mazuri yanayowawezesha kwenda peponi na waliofanya mabaya yatakayowawezesha kwenda motoni. Kivipi? Sisi tunajiona sasa hivi sote Waislamu, kwa mfano, sote Waislamu hapa msikitini. Kwa hiyo madamu Waislamu tunaenda peponi. Kama tulivyojumuika humu ndani, akili zetu zinatuambia basi ukija huo mtihani wa Allah baada ya dunia hii, sisi tunafaulu wote, tunaenda peponi. Allah anasema tusiwe na mentality hiyo. Hamuwezi kuishi ovyo ovyo mkafanya vibaya mkategemea uzuri wa majina yenu na location za kijiografia mnazoishi. Nasema Wazanzibari Waislamu, na kama ni Waislamu wanaenda peponi. Hivyo ni vipimo vya kimantiki. Nyote hamwezi kuwa sawa, kwamba hapa mfanye mnavyotaka, muishi mnavyotaka, muwe na matumaini tu kwamba sisi ni watu wa kheri na tunaenda peponi. Msichukulie kuwa ni sawasawa watu wa motoni na wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu watakaostahiki kwenda janna wana kazi wamefanya, ikikaguliwa inaonekana imekidhi viwango, watakuwa wamefuzu mtihani wao. Faizun inatokana neno alfauz. Alfauz ni mafanikio yanayokuja baada ya juhudi ya mtu. Kuna kitu umefanya na kinatakiwa katika kukaguliwa kifikie kiwango. Watakaostahiki kwenda peponi lazima kazi zao zikaguliwe na ziwe zimekidhi haja. Hampelekwi tu kwa kundi, watu wa mahala fulani wapelekeni. Kwa hiyo huko kujikagua, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, ujikague vizuri, niko sawa, nimepatia, nikiondoka leo au kesho naenda wapi? Kwa hiyo watu wanaostahiki kwenda peponi hawa wamefuzu. Sasa kila mmoja ajitafutie nafasi ya kufuzu mtihani wake. Kama shule tumesoma na tunafanya mitihani, anayetaka kufaulu mtihani huonekana juhudi yake anavyoifanya kwenye masomo.
Na anayetaka kwenda peponi huonekanwa juhudi yake kwenye utendaji wa maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo fanya ufuzu, usizembee alafu ukaja ukakumbwa na panga la kuambiwa mambo yako hayakukubaliwa, yote mabovu na unastahiki uadhibiwe. Kwa hiyo tujitahidi kwenye hilo, na hilo ndo tuliloletewa duniani. Tupo hapa kwa muda maalum na kwa lengo maalum ambalo ni kufanyiwa mtihani. Siku ya kuondoka hapa tutakwenda kukabiliwa na matokeo ya kile ambacho tangu kuzaliwa mpaka kufa tulikifanya.
Siku ya kuondoka hapa tutakwenda kukabiliwa na matokeo ya kile ambacho tangu kuzaliwa mpaka kufa tumekifanya.
Tujitahidi, maisha yetu ni tunu, ni kitu chenye thamani sana.
Tujitahidi, maisha yetu ni tunu, ni kitu chenye thamani sana.
Kipindi hichi cha uhai wa duniani tukitumie vizuri kwa faida ya duniani kwetu na akhera tunakokwenda.
Kipindi hichi cha uhai wa duniani tukitumie vizuri kwa faida ya duniani kwetu na akhera tunakokwenda.
Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yakifu.
Wallahu a'lamu ala hadha alqadri.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.